Mchezo umemalizika kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya. Ni bahati mbaya sana kwamba kwa mara ya kwanza Azam FC inapoteza mchezo mbele ya Mbeya City tangu zikutane kwa mara ya kwanza kabisa 2013. Mara zote imekuwa aidha sare au Azam FC inashinda, lakini leo imekuwa Azam ya Mbeya City. Wameutafuta ushindi huu kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 7, leo wameupata. Tunawapongeza sana, wamecheza vizuri, wametumia nafasi zao. Hatukuwa na game nzuri sana. Harakati zetu nyingi za kwenye box zilikuwa zikizuiliwa vizuri na mabeki wa Mbeya City, na hata goli pekee tulofunga ndio shot on target pekee tuliopata. Kwa hiyo ni kwa maana tulidhibitiwa, tulikuwa vizuri katika maeneo mengine ya uwanja katikati, lakini hatukuwa vizuri sana kwenye sehemu ya mwisho ya uwanja ambao ndio huamua matokeo. Pongezi kwa Mbeya City, na kwetu ni bahati mbaya. Tunarudi Dar es Salaam kujiandaa na mchezo unaofuata, kwa maana kwamba huu umeshapita, kazi inarudi uwanjani kurekebisha makosa ambayo yameonekana, lakini pia kutengeneza vichwa vya wachezaji kwa sababu wapo kwenye presha kubwa sana. Matokeo ambayo yanapatikana hayajazoeleka ndani ya klabu yetu, hata na hawa wachezaji walikotoka pia matokeo kama haya wamekuwa wapati, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wametoka vilabu vikubwa huko walikokuwa, wamekuja kwenye klabu kubwa nyingine, lakini kwa pamoja tumekuwa na msimu mbaya ambao tunaendelea kupambana kuhakikisha tunarekebisha sehemu fulani, na bila shaka tutakuwa vizuri kwenye kuhakikisha kwamba hatui mbali zaidi na tulipo, kwa maana kwamba tuendelee ku maintain nafasi za kimataifa, kuwa nazo hadi mwisho wa msimu, ili tutakapoanza msimu mpya tukipata nafasi ya kimataifa tutengeneze timu zaidi, na hata ambao wageni waliopo na struggle kuzoea ligi ya Tanzania na wenyewe wazoee vizuri, ili tuweze kufanya vizuri zaidi msimu ujao.